Bishatin min ghanamiha, ameondoka na mnyama na mbuzi mmoja au mnyama mmoja katika wanyama wake amemchukua. Wa ana rajulun min bani Adam, atoa udhuru hapo. Na mimi ni mtu katika wanadamu, mimi ni binadamu. Asafu kama yasafun, ninaghadhibika kama wanavyoghadhibika wanadamu wengine. Asafu, falamma asafuna intaqamna minhum ay aghdabuna. Lakini sakattuha sakka, lakini mimi nilimpiga, na mimi nilimpiga kumpiga hasa. Latamtuha latmatan fa'adhuma dhak, likawa kubwa hilo la kumpiga. Faataitu rasulallahi sallallahu alaihi wasallam fa'adhama dhalika alayya, nikamwendea Mtume sallallahu alaihi wasallam akalifanya kubwa hilo juu yangu. Kwa nini umempiga? Qultu ya Rasulullah afala u'tiquha, nikamuuliza ya Rasulullah, je, nimwache huru? Maana naona jambo limekuwa baya sasa, nimempiga kumbe nimekosea, basi nimwache huru. Qala itini biha, akasema niletee, njoo naye. Faataituhu biha, nikaenda naye kwa Mtume, nikampeleka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, nikamwendea yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam pamoja na mtume huyo, ndio faataituhu biha, nikaenda naye kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faqala laha, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuuliza, aina Allah, iko wapi Allah? Aina Allah, iko wapi Allah? Qalat fi samaa, akasema yuko juu. Yule jaria mchunga mbuzi asema yuko juu. Qala man ana, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuuliza mimi ni nani? Qalat anta rasulullah sallallahu alaihi wasallam, anta rasulullah, wewe ni mtume wa Allah. Qal, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema a'tiqha fa innaha mu'mina, mwache huru, hakika huyo ni mu'min. Mwache huru, hakika yeye ni mu'min. Sasa hapa pana maneno mengi ya kufahamisha kuhusu masala ya kuwa Allah subhanahu wa ta'ala yuko juu, kwa sababu lafdhi hili fi sama fihi ithbatun anna Allah tabaraka wa ta'ala fi sama. Na wanawazuoni wamelizungumzia jambo hili kwa upana zaidi, wanawazuoni ahli sunna. Kwa faida zaidi unaweza kurejea kitabu cha Imam Dhahabi kinachoitwa Kitabu al-Ulu, Kitabu al-Ulu lil-Ali al-Ghaffar. Ametaja akwali za wanawazuoni, kataja aya, kataja hadithi, kataja akwali za masahaba, akwali za tabi'in, atba'u tabi'in, taba'u al-atba', akwali za maimamu wa madhahibu nne na wengineo waliokuja hivyo hivyo mpaka wakati wake. Kazitaja kwenye kitabu chaitwa Al-Ulu, zote zikithibitisha kwamba Allah subhanahu wa ta'ala yuko juu. Sasa hii itakuwa ndio maudhui yetu na sharhi yetu kwenye darasa ya kesho. Leo nitasoma kidogo tu maneno ya al-Imam Adh-Dhahabi rahimahullahu ta'ala aliyoyataja kwenye kitabu chake hicho Al-Ulu kwa isnadi yake kutoka kwa Abu Muti' Al-Hakam bin Abdullah Al-Balkhi صاحب الفقه الأكبر قال سألت أبا حنيفة عمن يقول لا أعرف ربي في السماء أو في الأرض. Nilimuuliza al-Imam Abu Hanifa An-Nu'man bin Thabit rahimahullahu ta'ala, nilimuuliza kuhusu mtu anayesema mimi sijui Mola wangu yuko juu au yuko ardhini. Al-Imam Abu Hanifa akasemaje? Faqala qad kafar, huyo amekufuru. Lianna Allah ta'ala yaqul ar-Rahmanu 'ala al-'arshi istawa, Allah yuko juu ya arshi, wa arshuhu fawqa samawatihi, na arshi yake iko juu ya mbingu zake. Faqultu innahu yaqulu aqulu 'ala al-'arshi istawa, walakin qala la yadri al-'arsha fi as-samaa au fi al-ard. Anasema mtu huyo, ninasema mimi kuwa yeye yuko juu ya arshi, lakini sijui, anasema sijui hiyo arshi iko juu au iko ardhini. Qala idha ankara annahu fi as-samai faqad kafar. Intaha kalamuhu. Al-Imam al-Auza'i rahimahullahu ta'ala katika imma wa ahli sunna anasema kunna wattabi'una mutawafiruna naqul, sisi tulikuwa na hali ya kuwa tabi'in wapo wengi tu, Naqul, tunasema inna Allah azza wa jalla fawqa arshihi, hakika Allah azza wa jalla yuko juu ya arshi. Wa nu'minu bima waradat bihi sunnah min sifatihi, na tunaziamini, tunaamini kile kilichokuja na sunna katika sifa zake. Haya maneno ameyataja al-Imam al-Baihaqi fi kitab al-Asma'i was-Sifat. Mwisho maneno ya al-Imam Ahmad bin Hanbal katika kitabu Ar-Radd ala al-Jahmiyya. Abdullah bin Ahmad bin Hanbal rahmatullahi alayhima anasema hadathani abi qala hadathana Shurayh ibn an-Nu'man an Abdullah bin Nafi' qala qala Malik bin Anas. Aya tutakuja kueleza mara nyingine. Allahu fi as-samaa wa ilmuhu fi kulli makan la yakhlu minhu shay'un. Haya ndio maelezo ya wanawazuoni baadhi yao kuhusiana na Allah subhanahu wa ta'ala kuwa juu. Kwa insha Allah katika mambo tutakuja kuyaeleza, kuna baadhi ya mushakkikun na muharrifun, watu wenye kupotosha, wanajaribu kuitilia maneno ya hadithi ili waidhoofishe, wakiongozwa na Al-Ghumari, kisha Zahid Al-Kawthari, Muhammad Zahid Al-Kawthari, kisha Saggaf, kisha wakafuatia Jahmiya wengine katika kuipinga hadithi hii. Lakini wakafuata njia ambayo sio njia za watu wa hadithi, wakatumia lugha za watu wa hadithi, lakini njia sio njia za muhadithin. Wakatumia kadhib ili kuidhoofisha hadithi hii, wakadai kwamba kuna ittirab na kuna mgongano. Kuna hadithi nyingine Mtume sallallahu alayhi wasallam azaonyesha kwamba hakumuuliza aina Allah, alimuuliza man rabbuk. Nyingine amemuuliza atashhadina an la ilaha illa Allah. Kwa hiyo kuna mgongano. Wanajaribu kuitoa hadithi hii katika usahihi wake ili wapitishe itikadi zao. Wakadhalika yafalun, wakadhalika yafalun. Kwa hiyo insha Allah katika darasa ya kesho tutakuja kubainisha jambo hili. Hadithi iko wazi kabisa katika kuthibitisha itikadi sahihi, na Mtume sallallahu alaihi wasallam hakujizuia kumuuliza aina, kwa sababu aina yusalu biha almakan, kwa aina huulizwa mahali. Sasa watu wa mwanzo waliopinga mahali ni Jahmiya, sema hana mahali, ni Jahmiya, si ahli sunna wal jamaa. Hizi akwali zinazoletwa utakuta ni kauli za Jahmiya. Barakallahu fikum.